Oza kamwe. Enenda zako ukaangaze. Amen. Askofu mteule Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba, pokea Biblia hii uweze kuendeleza mapokeo ya kulihubiri na kulifundisha neno yasiyo katika sio yapokea katika kutoka kwa Bwana kanisa kupitia mitume wake. Neno hili liwe dira ya maisha mafundisho yako na lifanyike upanga wa Roho kulinda huduma unayokabidhiwa leo. Nenda zako ukalisome, kulitafakari na kulihubiri na kulifundisha kwa watu wote. Amen.
Mamlaka niliyopewa na Mungu kwa njia ya kanisa, ninakukabidhi wewe Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba huduma ya uaskofu wa kanisa lake Mungu leo siku ya Bwana ya 5 ya mwezi wa 6 mwaka wa Bwana wa 2022, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu wetu Yesu Kristo, umjalie mtumishi wako Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba Roho wako Mtakatifu atokaye mbinguni ili atumike sawa sana neno lako. Amen. Sasa mimina moyo wako kwa Bwana iliombewe nguvu za Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana na sikia kwamba umeba
Kwamba Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe tukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili.
Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Bwana kuinulie uso wake na kukupa amani.
Bwana kuinue uso wake na kukupa amani.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana.
Amen. Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba, na kukabidhi fimbo hii kwa jina la Mungu wa Utatu. Fimbo hii ni alama ya mchungaji mwema anayelichunga na kulilisha kundi lake kwa upendo na kwa moyo wa kiasi na kuutoa uhai wake kwa ajili ya kundi. Enenda zako ukalilishe na kulichunga kundi la Bwana unalokabidhiwa leo. Amani ya Bwana iwe nawe. Amen.
Washarika tusimame.
Tuombe. Na kushukuru Mwenyezi Mungu Baba rehema, kwa kuwa kwa upendo wako usio na kiasi umetupa mwana wako Yesu Kristo awe Mwokozi wetu, ambaye baada ya kumkomboa kwa kufa na kufufua kwake na kupaa sana kupita mbingu zote, akawapa wanadamu vipawa mbalimbali kusudi ajenge kanisa lake. Alitoa wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji, walimu na maaskofu.
Tunakusihi mpe Roho Mtakatifu huyu mtumishi wako Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba ili awe tayari kuhubiri kila mara injili ya amani. Apewe neema ya kutunza huduma yake kusudi aweze kuwa mjenzi mwema wa kanisa lako. Msaidie asiache kutumia karama iliyo ndani yake, bali adumu katika kusoma na kutafakari neno lako, katika kuomba na kusali, katika kuonya na kufundisha. Umsaidie katika utukufu na aibu, katika kusema vibaya na kusema vema. Aendelee kuonekana kwa mtumishi wako mwenye upendo usio na waa na wakili aliye mwaminifu ajuaye kuwapa watu posho kwa wakati wake. Umjalie aufikie mwisho mwema wa huduma hii, ili naye apate furaha ya uzima wa milele. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu Mungu mmoja, daima milele na milele. Amen.
Wapendwa wa Kristo, sasa ninatangaza rasmi kuwa Dayosisi ya Konde ina askofu mmoja tu, naye ni Askofu Geoffrey Samuel Mwakihaba, na kwa maana hiyo atakuwa ni miongoni mwa maaskofu wa kanisa la Kiinjili Kiluteri Tanzania na ulimwenguni, katika jina la Baba, Mwana Na Roho Mtakatifu. Amen. Wimbo kutoka, naomba Wakristo tukae. Wimbo kutoka kwaya ya Lwangwa. Kwaya ya Lwangwa iimbe sasa wimbo. Sasa naomba